Tu kufanya makiki, bali ni wasanii kuweza kutengeneza aina ya muziki, kuwekeza katika muziki, kwa sababu mwisho wa siku aina yako ya muziki ambayo unakuja kuitengeneza ndio ambayo aina ya muziki ambayo itakuja kuishi. Watu watakutambua vipi? Kujiwekea utofauti ni kitu cha msingi, lakini vile vile pia kuongeza ubunifu zaidi ya hapa ambapo tunafikiria kama tumefika. Kwa hiyo anachokizungumza Master J na mazungumzo ambayo naweza kufanya na makochari, naweza kuviunganisha kwa pamoja, afu nikaona kwamba wanavyo vitu vya msingi kama watu wa sanaa ambavyo inabidi kuvizingatia, kwa sababu wanachokizungumza ni nini? Ni ukweli. Na ndio maana unakuja unasikia kwamba nyimbo unazisikia leo, kesho kesho kutwa hatuzisikii tena, nyimbo hazidumu, kwa sababu watu hawajawekeza katika ile sanaa. Kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya mtu kama mwana sanaa ni kuweza wewe kuifanya sanaa yako katika njia ya upekee, lakini sio kwamba hii kama ile, hii kama ile, hii kama ile, lakini ukienda katika njia ambayo ya upekee, hapo ndipo ambapo kunakuwa kuna tusu lenyewe la ukweli.
Tumefanikiwa kumtafuta Master J na tumempata, na kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii utaona amekuwa akibishana mpaka na watu wa kawaida. Watu wanasema we Master J, we Master J. Kwa mfano kuna we Master J, hiyo miziki yako unaosema wewe ilikuwa ina ubora, ina ubongo flavor, ilitufikisha wapi? Na yeye anajibu, wewe mdogo wangu ni wa 90 au 2000, kwa hiyo hata sikulaumu.
Ndio.
Vijana kama wewe ndio mnatubakisha nyuma na fikra zenu ndogo. Msanii wetu kwa sasa anatengeneza shilingi milioni 1 wakati alitakiwa kutengeneza over 100 million, kwa maana zaidi ya milioni 100. Sasa kwa nini wewe unataka tubaki hapa? Kwa imekuwa ni kuvutana vutana, tukaona tumtafute Master, yuko Arusha. Lakini tumefanikiwa kumpata Master J. Tumsikilize kwanza MJ mwenyewe akinyosha maelezo kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kwamba vijana kweli unawaona unawasikia, lakini sio katika level ambayo walitakiwa kusikika. Huyu hapa Master J, msikilize.
Yes, iko wazi kabisa kwamba kwa hapa East Africa wasanii wetu ndo wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kibiashara, na they are making good money, wanatengeneza hela nzuri. Mi niliandika tu vile kama nilivyoandika kwenye Instagram kwamba wasisahau tu, kwa sababu unajua hela wanazotengeneza ni nyingi. Naomba tuongee ukweli, wanatengeneza hela nyingi sana. Lakini wana uwezo wa kutengeneza hela nyingi zaidi ya hapo. Kwa mfano, tunapendaga kuwatumia sana wasanii wa Nigeria. Yaani hela wanaotengeneza wasanii wetu ingawa ni nyingi, bado ni ndogo ukilinganisha na hela ambazo wanatengeneza wasanii wa Nigeria. Na sasa wale kwa sababu ni Waafrika kama sisi, inamaanisha tukiongeza juhudi, wakiongeza juhudi wasanii wetu wanatakiwa kupata sawa na wale hata zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, yani pale niliandika tu ili wasijisahau tu kwamba safari yetu bado ni ndefu. Ile clip nilionyesha ni kuonyesha tu kwamba okay, wasanii wa Nigeria wanatambulika kuliko wa kwetu, wa kwetu hawatambuliki kivile. Hiyo sio, wengi wamekasirika kwenye comments, wamenitukana ingawa wana matusi mapya, na shangaa wanatumia matusi hayo hayo, lakini ukweli uko pale pale. Ukitaka kujua kwamba sisi bado hamna msanii ana uwezo wa kujaza O2 Arena in London UK, lakini wasanii wa Nigeria wanaweza. Mtu kama Burna Boy sasa hivi anafanya show UK, Uingereza au Marekani. Juzi juzi kati kafanya show Marekani. Wale wana uwezo wa kujaza watu 40,000 mpaka 80. Mimi ninavyosema safari yetu ya international bado namaanisha kwamba hatuna kwa sasa hivi msanii ambaye ana uwezo wa kwenda London au kwenda tuseme Marekani au kwenda Marekani na kujaza watu 50,000. Unaona? Hiyo iko wazi. Sasa watu wanakasirika nini? Mimi ninataka tuwafikie na tuwapite, kwa sababu tuko kwenye mashindano sawa, wote wasanii wa Afrika, lakini at the end of the day kama nchi tunashindana. Ndio mimi napenda kuwakumbusha vijana, sawa, watu ambao wana fikra za utimu ndo hao wanaanza kuandika kwenye comments, oh, tuachane na sisi, we ni mzee, umeshastaafu, usitusumbue. Mimi sio kwamba Mimi nilianza kwa kupongeza kwamba hongereni, mnapambana na mnatengeneza hela nyingi, lakini tukumbuke bwana, hapa safari ni bado, kwa sababu unajua ukishaanza kutengeneza milioni 100 mpaka bilioni ambazo wasanii wetu wanatengeneza sasa hivi, yani hivyo ni vitu vya kawaida. Unaweza ukasahau ukaona kwamba sisi ni binadamu, nafsi yako ikawa kama inakuambia kwamba hapa umeshafika, you are successful. Unaona wasanii wetu wananunua magari ya milioni 200, tena sio moja tu. Unaona wana uwezo wa kufanya vitu vya hela nyingi. Sasa ile inaweza ikakufanya mtu ukasahau kwamba hapa ulikofika sawa ni mbali, lakini una uwezo wa kufika mbali zaidi, unaweza ukasahau. So that's all, nilitaka tu niwakumbushe kwamba jamani, tuendelee kukaza. Sasa kuna ubaya gani hapo? Mimi ni kwamba tu ni mzalendo, nataka yani napenda walikofika na nataka wafike mbele zaidi. Hao ambao wana diss mimi kuongea hivyo, kwa maana hiyo wanataka wao wabaki hapo hapo. Come on, that doesn't make that, yani hiyo mimi sijaielewa kabisa. Hatutakiwi kubaki hapo. Na hapa tulikofika sio saizi yetu. Lakini kama hao ambao wanapinga kauli yangu wanahisi kwamba tulikofika ndo saizi yetu, kusema kweli wao ndo na matatizo, sio mimi. Mimi nachosema kwamba wasanii wetu ni successful, lakini hapa tulikofika bado sio saizi yetu, wana uwezo mkubwa zaidi ya hapo. Na mimi nataka niwapush na niendelee kuwakumbusha ili internationally wafanye vizuri zaidi. Na siku tukifanya internationally vizuri zaidi, ndio siku ambayo tunaweza tukasema kwamba arena ya watu 40,000 msanii wa Bongo anaenda kuijaza. Naomba tukumbuke benchmark ni hiyo hapo. Lakini kwa sasa hivi hatuna msanii ambaye anaweza kufanya hivyo. Ndio maana wasanii wetu wengi wakienda wanapiga tu kwenye viholi vidogo au hata kwenye night clubs, kwa sababu kwa sasa hivi brand, yani equity ya wasanii wetu size yao ndio hiyo. Sasa kweli jamani, watu mnalalamika mimi kuwakumbusha hivyo, mnataka waendelee kupiga show kwenye klabu? Kweli uwezo wa wasanii wetu wakubwa ni kupiga show kwenye klabu au kwenye holi ndogo? Hapana bwana, mimi nitaendelea kupiga kelele hata kama watu ambao wana fikra ndogo wanalalamika na wananitukana, lakini mwisho wa siku mimi na nia njema, kwa sababu nataka wasanii wetu na industry yetu ikue zaidi ya hapa. Watu naona kama wamesharidhika kwamba hii ndo size yetu. No man. Mi ni hayo tu, lakini kwa ufupi ndio maana nikaandika vile. Asante.
The big Master J, the big Master J mwenyewe.
Na mashaka kidogo.
Pole.
Kwa uzoefu wangu wa muziki kwa muda tangu utotoni mpaka hapa nilipofikia, tangu ambapo nilikuwa na dream ya kuweza kukutana na mtu kama Master J, nilivyokuwa na wish siku moja nifike MJ Studio. Kwa haya ambayo anayazungumza Master J, kama kweli wewe ni mtu wa sanaa, unataka mafanikio ya sanaa, anayoyazungumza Master J mimi namuunga mkono kwa asilimia zote ambayo anayazungumza, kwa sababu ameweza kuzungumzia jicho ambalo kwa juu juu inawezekana kwamba wewe usilipate.